Mlima Kenya unazidi kuwavutia wababe wa kisiasa nchini, kwani kila kinara anazuru eneo hilo mara kwa mara kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022.
Tuliweka mbinu.
Kinara wa ODM Raila Amolo Odinga, naibu rais William Ruto na kinara wa ANC Musalia Mudavadi wote wanang'ang'ania angalau kupata kura milioni 5 za kumrithi Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi mkuu. Na siku moja baada ya kinara wa ODM Raila Amolo Odinga kuandaa kikao na viongozi pamoja na wafanyabiashara kutoka Mlima Kenya, naibu rais William Ruto pamoja na wendani wake kwa mara nyingine wamezuru kaunti ya Nyeri kujipigia debe kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022.
Na wale wazee ambao tuliona jana wakiwa na huyu anaitwa Baba, mimi pangu sikuona makosa. Wajua kwa nini sikuona makosa? Hawa wazee ndio walikuwa wanafanyia Moi campaign 1997 na ile chama inaitwa Central Kenya Support Development Group. Yule chairman alikuwa wa hiyo group 1997. Saa hii pia ni yeye alikuwa chairman. Na walianguka 97 na saa hii pia wataanguka.
Tungetaka kuomba hao mabilionea walikutana jana. Nimesikia watakutana na huyu mtu ya kitendawili baada ya miezi 2. Tunataka watusaidie kwa sababu hao watamfikia. Waulize mtu ya kitendawili atuhakikishie kabisa, hata kama ataandika, ya kwamba tukipiga uchaguzi akishindwa na William Ruto atakubali.
Akizungumza katika mazishi ya mzee Richard Kaguchia, babake spika wa bunge la kaunti ya Nyeri John Kaguchia, kaunti ya Nyeri, Ruto ameshikilia kuwa mfumo wa uchumi anachokipendekeza kitakwamua uchumi wa nchi kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022.
Tukifanya mkutano na wale wenye mali ili serikali ichunge mali yao, hiyo ni kitu mzuri. Lakini pia tukifanya mkutano na wale wako chini ili serikali wasaidie kutengeneza mali, pia tukubali hiyo ni kitu mzuri. Tusiseme ni class war, hapana.
When we have been talking about vitu za watu wetu ziache kuchomwa na hii serikali ambayo tulichagua, where was Mount Kenya Foundation? We want a foundation and we want an organization and we want unity that is about the real people, the common mwananchi, not just the leaders and a few billionaires.
Kwingineko, chama cha ANC tawi la Nakuru sasa linasema kuwa wenyeji wa kaunti hiyo watamuunga mkono kinara wa chama hicho Musalia Mudavadi kwa kauli moja. Wanasema kuwa yeyote anayetaka kura za eneo hilo ni sharti amuunge mkono Musalia katika uchaguzi wa eneo hilo. Wanasema kuwa uamuzi wa kumuunga mkono Musalia umefanywa kwa msingi ya kuwa Musalia sio mfisadi.
We are making it clear to Mr. Raila Amolo Odinga and Mr. William Ruto that all members of the Kikuyu tribe will rally behind Musalia Mudavadi. The people of Nakuru, majority who trace their identity from Central Kenya and other parts of the country, can now have a party to identify and associate themselves with.
Kinachosubiriwa sasa, wakazi wa Mlima Kenya wategemea upande gani, kwani zimesalia chini ya mwaka mmoja kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.